Habari yako popote pale ambapo unaendelea kutufuatilia hivi sasa katika JAMII Leo, ambapo tunakuletea yale ambayo tumeyakusanya na kuyapa kipaumbele katika mtandao wetu wa JamiiForums. Mimi naitwa Ramadhan Ngoda nikiwa nakualika hapa katika JAMII Leo siku hii ya leo. Taarifa tunayoanza nayo siku ya leo ni taarifa kuhusiana na MSD kukabiliwa na ukata wa madawa. Taarifa hii inasema kwamba sababu kubwa ya kukosekana kwa madawa kwenye mahospitali nchi nzima ni serikali kutotoa fedha stahiki kwa bohari kuu ya dawa hapa nchini, yani MSD. Serikali imeipa bohari kuu ya dawa MSD asilimia 32 tu ya fedha ambazo ilipaswa kutoa kwa MSD. Serikali ilipaswa kutoa shilingi bilioni 62.5 kwa MSD katika kipindi cha mwezi Julai mpaka Septemba 30, lakini mpaka tunavyozungumza MSD imepokea kiasi cha shilingi bilioni 20 pekee. Takwimu zinaonyesha kwamba habari hii imeweza kuchangiwa na watu zaidi ya 3,000 huku mtazamo wa jumla ukionyesha asilimia 80 ya wananchi wanahoji kuwa pesa zinazokusanywa na TRA kila mwezi zinatumika wapi ikiwa hitaji muhimu kama hili linapuuzwa. Asilimia 20 wanasema hali mahospitalini ni mbaya na serikali ichukue hatua stahiki haraka iwezekanavyo. Hiyo ni habari yetu ya kwanza, na tuelekee sasa katika kuangalia baadhi ya maoni. Gamba la Nyoka anafungua kwa kusema hili suala la ARV ni nyeti sana. Dawa za ARV zilisaidia sana waathirika na zilileta matumaini sana, na sasa hivi hali itakuwa mbaya sana, ndivyo anavyohitimisha. Wakati Daudi mchambuzi akisema mapato ya nchi kwenye kodi yameongezeka maradufu, inakuwaje tunashindwa kulipa madeni? Yeye ndivyo anavyotoa mchango wake. Je, wewe mtazamaji una maoni gani kuhusu uhaba huu wa dawa hapa nchini? Shiriki mjadala huu ambao unaendelea kwenye mtandao wako wa jamiiforums.com katika jukwaa la siasa. Tuelekee katika habari yetu ya pili, na hii ni kuhusiana na Afrika kukadiriwa kupoteza tembo takriban 111,000 kutokana na ujangili. Tunaambiwa kwamba Afrika imepoteza takriban tembo 111,000 katika muongo mmoja uliopita kufuatia kuwepo kwa kiwango kikubwa cha ujangili katika upande wa mashariki wa bara hili. Ujangili umesababisha kutokea kwa kiwango kikubwa cha upungufu wa tembo kwa kipindi cha miaka 25, huku tukiangalia katika takwimu zetu tunaona kwamba asilimia 90 ya wachangiaji zaidi ya 2500 wanasema kuwa wanaamini viongozi wanahusika na vitendo hivyo, ndio maana vinashamiri badala ya kupungua, huku asilimia 10 wakiwa wanasema tatizo hili linatakiwa litatuliwe. Ndivyo zinavyoonyesha takwimu zetu. Tukielekea katika kuangalia baadhi ya maoni, Paul Loti anasema kwamba majangili sio mishale na mikuki, ni wenye bunduki ambao wana uwezo wa kifedha na kisiasa. Hivyo wananchi tunaamini jamaa fulani fulani walioshika na wanaoshika hatamu kwenye nchi wana mkono wao huko katika hilo swala, akimaanisha hivyo. Wakati Ibni Ali anasema kwamba kwenye viwanja vya ndege na bandari ndiyo kwenye uozo, maana ndiko wanakopitisha, lakini wanaokamatwa ni wachache. Pia kuna bandari bubu ambapo panahitajika doria ya mara kwa mara. Hao ni wachangiaji wetu. Lakini je, wewe unahisi ni nini kifanyike kutokomeza ujangili kwenye nchi za Kiafrika? Unachoweza ni kushiriki katika mjadala huu ama katika habari hii kwa kuandika mchango wako katika sehemu hiyo ya comments hapo chini. Tukielekea katika habari yetu ya tatu ni kuhusiana na Waziri Nape aijibu Marekani. Tunaambiwa kwamba waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo si mwingine ni Mheshimiwa Nape Nnauye amewataka Watanzania kuwa wazalendo na kutokubali kuamuliwa mambo na Marekani, ikiwa ni pamoja na ukosoaji juu ya sheria ya makosa ya mtandao. Ikiwa ni habari yetu ya pili, mwendelezo wake unasema ingawa Nape alisema bado hajaipata taarifa hiyo, alitaka Marekani ambayo hivi karibuni imekosoa serikali ya awamu ya tano kwa kile ilichodai kushindwa kulinda utawala wa kidemokrasia ianze kwa kujinyooshea kidole kabla haijaangalia Tanzania. Hiyo ni habari kuhusiana na Waziri Nape. Takwimu zinaonyesha kwamba tumekusanya maoni zaidi ya 4,000 huku mtazamo wa jumla ukionyesha asilimia 60 ya wachangiaji wamempongeza waziri, huku asilimia 40 wanasema majibu hayo si sahihi, kwani sisi ni taifa changa na maendeleo yetu yanategemea serikali ya Marekani. Hivyo ndivyo zinavyoonyesha takwimu zetu. Tukaangalie sasa kilichoandikwa na mdau wetu, tukianza naye Michael Shadraki anasema kwamba yaani wao Marekani kuminya uhuru wa habari isiwe kigezo cha sisi kudidimiza haki za kidemokrasia za vyama vya siasa. Naona alichokifanya Nape ni kuhalalisha kile kinachoendelea nchini kwa kigezo kidogo tu, eti mbona wao wana sheria kali Za mitandao. Hivyo ndivyo asemavyo yeye mdau wetu. Tukielekea kwake sasa, mchangiaji wetu mwingine si mwingine ni Reye, anasema kwamba Wamarekani ni wachochezi, wao wanatenda lakini hawataki wengine watende. Iweje wao ndio waone tatizo? Mbona nchi kama Italy na Canada na Russia hawasemi hiyo? Ama Marekani imehamia Tanzania? Hivyo ndivyo anavyohoji ama kuuliza katika mchango wake. Lakini je, wewe una maoni gani kuhusu majibu haya ya waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo? Unaweza kushiriki mjadala huu ambao unaendelea kwenye mtandao wako wa jamiiforums.com katika jukwaa la siasa. Na hapo ndipo tunapofikia tamati ya Jamii Leo kwa siku hii ya leo. Langu jina ni Ramadhan Ngoda, ni kusihi tu endelea kuwa nasi katika mitandao yetu mbalimbali ikiwemo YouTube, Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa kuandika JamiiForums. Nikutakie wakati mwema.